Asanteni sana, asanteni sana, shukrani, asanteni sana. Haya, naona haya, lete tu. Haya, asanteni sana. Baba wetu Askofu Paulo Kevogi, viongozi wote wa kanisa, mama wetu wa kanisa Mama Esther Ngure, viongozi wale wengine wote, ndugu waheshimiwa wenzangu, wananchi na Wakristo wa St. Joseph, hamjambo? St. Joseph, Bwana Yesu asifiwe. Andu aitũ mũriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi tuseme Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa Gilgil kwa mwaliko wa viongozi wa sehemu hii, na mimi ningependa kusema ya kwamba tulikuwa tumepanga kufika hapa Gilgil, lakini Mungu ndiye alitupangia tukakuja St. Joseph. Haikukuwa katika mipango yetu, lakini Mungu ndiye amepanga mwenyewe. Nasikia mlikuwa katika harakati ya kunialika, lakini kabla hamjanialika mimi nimefika hapa, na nimefika hapa kwa mwaliko wa maombi yenu ili tuweze kushirikiana katika ujenzi wa kanisa hii. Nataka niseme asante sana kwa viongozi wa area hii. Nataka niwashukuru pia wasimamizi wa kanisa hii kwa kutukaribisha hapa tuweze kuungana na Wakristo waumini na wananchi wa sehemu hii katika ujenzi wa kanisa lenu la St. Joseph. Kanisa hii vile Mungu amepanga tuwe hapa leo ni kwa sababu ni kanisa, mimi ninaamini sana, ni kanisa la mahasla. Hii AIPCA haina msaada ya kutoka mahali popote. Hawana missionary, hawana wazungu wa kutoka sijui mahali gani ama mahali gani. Hawa ni watu ambao ni mahasla, wanajipanga wenyewe, na ndio tumefika hapa kuungana na nyinyi katika kujenga kanisa lenu, na nimefurahi sana vile mmetukaribisha hapa. Asante sana askofu kwa kutuhubiria neno la Mungu, na sote tumeungana hapa kama Wakenya, kama Wakristo wa sehemu hii katika kazi hii ya muhimu. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi nakubaliana na wale viongozi walioongea, sote kama taifa la Kenya, mahali tulipo sasa ni inatubidi tuungane, tushirikiane, tuwe pamoja, ndio tuweze kupeleka kanisa letu la Mungu mbele, taifa letu la Mungu mbele, na maendeleo yote kwa ushirikiano, tuweze kusukuma Kenya yetu iwe ni Kenya ambayo tunajivunia. Mimi nimefurahi sana kwamba tunaungana katika ujenzi wa kanisa hii, na nataka niwashukuru watu wa Gilgil na niwashukuru watu wa Nakuru Kwa sababu mumekuwa ni watu wa maana sana kwetu, mumekuwa washirika wetu wa karibu sana. Hapa Nakuru ndio ngome ya kuunganisha Kenya. This Nakuru County is a very special county. This is the county that brings the nation together. Na tulikubaliana tukiwa Nakuru ya kwamba Nakuru hii tukienda mbele itakuwa chemichemi ya amani na umoja na ushirikiano wa Wakenya wote. Na nafurahi kwamba viongozi wote katika kaunti hii wamekubali kuunganisha wananchi wa kaunti hii tukiwa tunaunganisha wananchi wote wa Kenya. Na kwa sababu ya kuungana na kushirikiana na kufanya kazi pamoja, mambo mengi tumeyatekeleza katika kaunti hii. Kaunti ya Nakuru tumejenga barabara mpya karibu kilomita 450 in this Nakuru County. Kule Subukia, kule Njoro, hapa Naivasha. Saa hizi mumesikia mjumbe wetu wa hapa akisema barabara tuliyowaahidi kutoka Langalanga mpaka ishikane na machinery kule Nyandarua, hiyo barabara saa hizi inajengwa. Barabara ya kutoka Njabini kuja mpaka Naivasha, hiyo barabara vile vile inajengwa, na barabara zingine nyingi ambazo zinajengwa katika kaunti hii, na ni kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba Nakuru itabadilishwa, sio kwa maneno, lakini kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hapa Nakuru, vile mumesikia pia mjumbe wenu akisema, tulikubaliana tutaunganisha stima kwa watu wa Nakuru. Nimefika hapa Gilgil mara ingine kwa shughuli hiyo, nimetembea Nakuru hii kwa shughuli hiyo. Leo tangu 2013 tulikuwa na watu wa stima, walikuwa na stima Nakuru County 145,000. Leo tumefikisha watu 420,000 ambao tumewaunganishia stima, na hiyo kazi bado inaendelea because nia yetu ni kufikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Hapo ndipo tutakuwa tumesema kazi hiyo imekamilika. Nimefurahi pia kwamba tulikubaliana na nyinyi watu wa Gilgil, vile tulikubaliana na watu wa Nakuru ya kwamba tutawajengea shule ya teknolojia ili vijana wa kaunti hii waweze kupata college ya kusomea ufundi na teknolojia. Tumejenga technical training colleges 6 mpya hapa Nakuru County, ikiwemo ya Gilgil, na nimefurahi ya kwamba ya Gilgil is now 80% complete, na waahidi ya kwamba tutakamilisha jengo la college hiyo ya teknolojia hapa Gilgil, na tutawapatia katika budget inayokuja shilingi milioni ingine 50 ya kununua equipment ya college hiyo yenu, ndio vijana wa county hii na sub county ya Gilgil waweze kupata mahali pazuri pa kujifunza ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ili tuwajumuishe katika kupeleka taifa letu mbele kwa miradi na mipango ya maendeleo tunayohitaji mchango wa vijana wa kaunti hii. Mnajua vile vile ya kwamba hii barabara kubwa kutoka Nairobi sasa tutajenga iwe dual carriageway kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit pale kwa junction ya kwenda Kericho. Hiyo barabara sasa tutaifanya iwe ni mara mbili, ndio tuondoe ile jam tayari tuko nayo katika hii barabara, kwa sababu wasafiri ni wengi. Mimi ninajua ya kwamba watu wa Kikopey hapa wanasema hiyo barabara ikitengenezwa dual carriageway inaweza kuharibu biashara yenu. Mimi nataka niwaahidi ya kwamba we will make sure tutapanga vizuri ile biashara yenu hapa isiharibike.
Tuweze kuhakikisha ya kwamba tutaijenga kwa njia ambayo itaweka flyover hapa, ndio wale wanataka kusimama pale kukula nyama waendelee na kukula nyama, na mimi nitakuwa mmoja wao ya kukula hiyo nyama. Tunaelewana? Na hivyo ndivyo tunataka tuendelee pamoja, watu wa Nakuru na watu wa hapa Gilgil. Mimi nataka niwahakikishie vile tuliwaambia pale 2017, mimi na rais tulikuja hapa tukawaambia kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Na mimi nawahakikishia mwaka ujao kitendawili haitaanza na rege haitaanza, kazi ndio itaendelea. Tunaelewana? Kwa sababu tumekubaliana ya kwamba ile kazi tulipanga na Mheshimiwa Rais ya Big Four ambayo hawa watu wengine walikuja wakatusumbua, hiyo kazi hatujafanya vile ingepaswa kufanyika, kwa sababu tulikuwa tumepanga kazi ya vijana ndani ya housing, manufacturing, agro processing na value addition. Tulikuwa tumepanga kazi ya kilimo, tulikuwa tumepanga kazi ya matibabu, lakini hawa watu walikuja wakatuletea rege na wakatuletea kisirani, wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four. Mimi nataka niwahakikishie, Mungu ametusaidia kusimamisha rege. Sasa hiyo kazi ambayo tulikuwa tumepanga tutaipeleka mbele, na nimesema ya kwamba katika mpango wa bottom up tunaanza pale kwa ajira ya vijana vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Ajenda yetu ndani ya Big Four ilikuwa priority ya kwanza iwe ni vile tutaweka pesa ya serikali katika kuzalisha nafasi za kazi kwa vijana wa Kenya. Mimi nataka niwaambie mwaka ujao, ajenda ya kwanza, priority ya kwanza, budget ya kwanza, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana nafasi ya ajira, ili wale walio na certificate, wale walio na diploma, wale walio na degree ni watoto wetu, tumewafundisha, tumewalipia karo, na sasa ni jukumu la serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wako na nafasi ya kufanya kazi, wasiingie kwa ulevi, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa uhalifu. Hawa vijana wetu, they are the biggest resource we have as a nation, and we must engage them, their knowledge, their energy, their talents in moving this country forward. Hapo ndipo tunaanza. Tumesema vile vile hawa wafanyabiashara wote wadogo, kwa sababu asilimia 80 ya biashara zote zinafanywa na wafanyabiashara wadogo wanaoitwa micro, small and medium enterprise. Pale tutawawekea hazina maalum, kwa sababu hawa wafanyabiashara wote hawana title deed ya kupeleka kwa benki wakope pesa, hawana security ingine yoyote, lakini ni watu wanajulikana na wanafanya biashara. Ndio tumesema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali kwa sacco ya kina mama, mama mboga. Tunaweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda. Tunaweka pesa ya serikali kwa wafanyabiashara wote wadogo, ndio tuweze kuwainua, kwa sababu hawa ndio wanaajiri watu wengi zaidi, hawa ndio wanazalisha uchumi zaidi. Tukiwashughulikia watatusaidia kupanua nafasi za kazi, kuzalisha uchumi, ndio tuwe na nchi ambayo hakuna mtu amewachwa nyuma. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa Gilgil na Nakuru, msikuwe na wasiwasi ya makelele ya hawa watu wa rege na stori mingi na kitendawili na ria, hiyo isiwasumbue. Mimi nawahakikishia ya kwamba hii Kenya hatuwezi kuruhusu watu wasiokuwa na mpango waje watu confuse eti tuanze kupiga hatua ya kurudi nyuma.
Wanataka kuturudisha katika vyama ya kikabila na chuki na migawanyiko. Sisi tunawaambia sisi tumejipanga na mambo ya umoja ya Wakenya, na ndio mimi nawauliza hata wale wengine wote, sisi kama chama ya UDA tumeshajipanga na wananchi na tuko tayari kushirikiana na wote ambao wanaamini katika ajenda yetu ya kuinua biashara, kutengeneza nafasi za kazi ya vijana na kuhakikisha kwamba mkulima anapata sapoti ya serikali, wazalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi, tupeleke Kenya mbele. We are ready and prepared to work with those who believe in our agenda, in the agenda of getting 4 million of our young people as a priority to be employed so that we can get rid of unemployment in our nation. We are ready to work with those who are ready to work with us on the agenda of growing our micro, medium, and small scale enterprises. And we are ready to work with those who are ready to work with us on matters to do with increasing the productivity of our farmers, making sure that we have enough food, and that we remove cartels and brokers so that we can begin to reduce the cost of living in Kenya and begin to live as a nation. And I welcome all leaders. I welcome all leaders who are ready to work with us on lifting this country up together under the bottom-up economic model. We are ready, we are prepared, we want to work with everybody. Tunaelewana ndugu zangu? In any case, we believe in the unity of our nation. That is why UDA is a national political party that brings all regions, all communities, all religions, all races together as one unit. Neguo kana tiguo? Tumekubaliana tutashirikiana tukienda mbele, na sisi wote tunakubaliana ya kwamba sisi tumejipanga na tunataka wale wengine wote ambao wanaona ya kwamba wako tayari kushirikiana na sisi katika hii ajenda ya bottom up, tunawaambia wakuje, tushirikiane, tupeleke taifa letu mbele. Tuko pamoja? Si tunawakaribisha wote wale wako tayari tuungane, kila mtu akuje, si namna hiyo? Milango yote iko wazi, tunataka tushirikiane, tupeleke taifa letu mbele kabisa, vile huyo mama amesema hapo. Kabisa kabisa. Nimekubaliana na wewe. So asanteni sana watu wa Gilgil, asanteni sana watu wa Kikopey, asanteni sana watu wa St. Joseph. Ile kitu mimi ningependa ni kumtambua huyu mama wenu, Mama Esther. Amesema kwamba kabla hajapanga vile atanunuliwa gari ya kuzungusha mambo yake ya region hii, amesema kwanza tujenge kanisa la St. Joseph. Alafu jambo la pili, ameniuliza hapa ya kwamba pia baada ya kujenga hii kanisa muko na sako ya kina mama ya region hii, na ameniuliza ya kwamba niweze kusupport hiyo sako ndio hawa kina mama waweze kupata pesa ya kufanya biashara pale kanisani. Na sijaona mama ambaye hana ubinafsi. Anasema yake ingoje tujenge kanisa. Amesema yake ingoje tupatie kina mama kwanza pesa ya kufanya biashara. Mimi nataka nikwambie Mama Esther, Mungu aliye juu atakubariki na hata ile gari unatafuta utapata, si namna hiyo? Lakini kwa sababu nimefika hapa, tutafanya harambee ya kanisa, na mimi nataka nimwambie Mama Esther apange kina mama na sako hiyo. Amesema nitatuma huyu mrembo wenu huyu Susan Kihika Mkiwa na ile mkutano yenu mtapanga, nitamtuma na shilingi milioni 2 ya hiyo sacco ya kina mama ya AIPCA, na hiyo pesa iwe ni ya kupatia wamama wale wanapanga mambo ya biashara, na wasilipishwe riba, wawekwe riba ya chini, ndio tuendelee na kusukuma hiyo, kwa sababu hiyo sacco mumejenga ndio tutatumia next year kuwapatia pesa ya serikali. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo mupange.